E bwana, safari inazidi kusonga. Mimi huwa ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu anapotukutanisha kwenye siku nyingine, kwa sababu kama huamini, kuna mtu alitusikiliza jana. Yaani kuna mtu amesikiliza sehemu ya mwisho ya Zara jana, lakini leo hana uwezo wa kuisikiliza. Sawa eh? Ni vile tu haujui lakini ndivyo ipo hivyo kwa baadhi ya maeneo kwa watu, si ndio? Kwa hiyo ni jambo jema sana tumekutana tena kuendelea kufahamu sasa mama atafanya nini mara baada ya kufahamu ya kwamba binti yake amefall love kwa dereva, na binti amemchana ukweli, amemwambia mama ya kwamba mama, mimi nampenda huyu, nampenda Melvin, hapa mimi nikimwacha naenda kwa mwanamke mwingine. Sasa sijajua mama atalipokeaje. Mama atakuwa upande wa binti kumtetea ama atamtimua jamaa ama itakuwaje? Japo wamama wanakuwaga sana kwa upande wa wadada, yani watoto wa kike kuliko wazee. Mzee akisikia ujinga huo anaweza akakuvunja kiuno. Langu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji Biba mara moja. Hapo sasa Melvin nikaona anaangalia chini kwa aibu. Mama akasema ya kwamba ese, ni nini nasikia? Melvin, hebu niambie ni nini kinasikia? Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unaniharibia mtoto wangu, si ndio? Oh my God, Melvin. Melvin, unaweza ukaniambia juu ya hili? Melvin akaniambia Zara, naomba uniachie basi tuongee. Naomba uniachie bwana. Na mama, mama naomba. Nilimstopisha. Nikaambia kwamba mama, mimi sitaki, afu na wewe sikuachi. Ongea tu na mama hapa hapa. Mama mimi simwachi. Mimi simwachi huyu, simwachi. Nikimwacha anaenda kwa mwanamke mwingine, mama simwachi. Mama akasema Zara, hebu mwachie. Nimesema mwachie mjinga wewe, mwache. Mimi nikagoma. Nilikataa kumwachia Melvin. Nikabaki nimemshika t-shirt lake. Mama akanisogelea kisha akanivuta kwa nguvu, ndo nikamwachia Melvin. Mama akamwambia Melvin ya kwamba wewe kuanzia leo nisikuone unakanyaga hapa, mshenzi wewe. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unaniharibia mwanangu? Ina maana ulikuwa huoni kuwa huyu ni mdogo kwako? Mshenzi mkubwa wewe. Nakwambia haijaisha na nitamueleza mpaka baba Zara. Yaani wewe kijana na utahama hii Tabora. Melvin hakuongea kitu. Akafunika nguo yake vizuri, maana nilikunja kunja tu. Alipomaliza kujiweka sawa, akawa sasa anatoka ndani. Mimi nikawa sitaki, yani nataka kumfata. Mama akawa amenishika. Hapo sasa na Damanda akanishika, akanambia Zara, hebu acha basi utoto wewe naye. Nikasema dada, sitaki dada, niacheni, sitaki bwana, mimi nataka kumfuata Melvin, mniache bwana. Msikilizaji, yani nilikuwa ni kama nimechanganyikiwa ese na Melvin. Mama alibaki hataelewi. Akanambia wewe, nitakupiga. Unajua nitakupiga? Nitakufumua makofi mpumbavu wewe. Mjinga mkubwa wewe. Na nitamueleza baba yako ujinga wote ambao unanifanyia. Yaani sisi tunamwamini yule kijana, kumbe ni mwanaume wako. Zara, hivi una akili kweli wewe? Yaani kumbe umeshaanza kuwa na wanaume. Pumbavu sana wewe. Mimi hata sikutaka kumsikiliza mama kwa hasira mno. Nikaingia chumbani kwangu kisha nikajifungia. Nilikuwa na hasira. Nikavuta simu nikaanza kumpigia Melvin. Hakuta hapatikani, nikazidi kumpigia nasikia hapatikani. Roho aisee inaniuma kwa dadadeki. Nikanazidi kulia na hasira ilikuwa imenijaa sana kwenye kifua changu. Nye. Nikafungua kwanza kabati langu la nguo. Nilikuwa na kabati la milango mitatu. Nikaanza kutoa nguo sana kuzitupa chumba kizima. Hapo hasira imenikaba. Huku sasa nalia kweli kweli. Yaani nilitoa nguo zote. Nikaona sijatosheka sasa. Nikaanza ni kutupatupa mavitu vyangu tu. Nilianza kutupa mavitu humo ndani ovyo ovyo, maviatu nini, nilitupa tupa vyote. Hapo namsikia mama anagonga mlangoni. Ananiambia we Zara. Zara nakwambia fungua mlango wewe. Sikutaka hata kufungua. Nilikuwa nalia. Moyo unaniuma. Najua kabisa mimi na Melvin ndo basi na anitaki mimi. Maana kaongea na mwanamke mwingine na ameenda kutana naye saa hizi. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Yaani nilikuwa kama nusu chizi. Nilipotoka hapo nikaona ni kama sijaridhika. Sasa nikabinua ile kitanda, nikavuruga vuruga, nikatupa na mamito. Hapo ninalia. Yaani kama nikupenda basi, yani mimi Melvin nilimpenda. Oya mwanangu, oya. Moyo wangu yani aliujaza mno huyu jamaa. Akili na kila kitu yani vilikuwa vimejaa yeye tu. Sasa mbona mimi yule kaka SS sijamkubalia? Yeye anaongea na mwanamke kabisa. Anamwambia kabisa nita akitoka kunishusha anaenda eti kumpelekea moto. Alafu yule mwanamke anaye anamsifia eti we moyo unaniuma bwana. We moyo wangu aisee ulikuwa unaniuma mno. Yaani sana nilichanganyikiwa. Nikasogelea pale dressing table, nikapush perfume zote fwa! Zikapasuka pasuka bana.
Na zingine zilikuwa na chupa ya udongo, na kuna baadhi tu chupa zilizokuwa zimevunjika zilinikata miguuni. Mimi hata sikujali, nijitupa kitandani nikapiga kelele kweli kweli. Hapo sana nasikia ni mlango unavunjwa. Mimi hata sikujali, yani nilikuwa nalia. Nikaona haitoshi, nikaanza kujipiga kutani. Pu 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 pu. Nasikia tu nje, we fungua mlango. Mimi sielewi. Namsikia tu kwa mamangu huko analia huko, yani anaita tu jina langu, ila wewe mimi sikujali. Sielewi yani oya. Nilikuwa sijui hata nini kilinipata mimi. Basi mara mlango kafunguliwa bwana. Niliona ni mlinzi ndo kavunja mlango, na mama haraka sana akaingia ndani akanishika. Hapo mamangu sasa ni analia. Akaniambia, Sara mwanangu, naomba utulie sawa mwanangu. Nikasema mama, mimi siwezi mama kutulia. Mama mimi siwezi kutulia mpaka aje Melvin hapa. Mama mimi nampenda sana, namtaka yeye tu, haijalishi mama nini kitatokea. Ni sawa mama, ni kweli mimi nimekosea. Ila na mimi mama nina moyo na nilichukia mama, na mama tu fahamu tu kwamba huyo amenitoa mimba yangu, na ndio maana mimi nilikuwa na hasira na yeye, na yeye mwenyewe hakuwa tayari kuzaa na mimi. Mimi nilikuwa na hasira na yeye tu. Haimaanishi mama tu kwamba mimi simpendi. Mimi nampenda sana Melvin, ndo kanifundisha mapenzi mama. Kwa nini ananiumiza? Anaenda kulala mwanamke mwingine. Kwa nini mama? Mimi naumia bwana. Muulize hata Damanda anajua. Si ati Damanda, mimi sinampenda sana Melvin, si ati dada. Aisee, nyie nilikuwa ni kama mwehu. Damanda alibaki kimya. Mama akamwambia dada Amanda kwamba kalete begi langu jeusi lipo juu ya kabati. Kweli haraka sana Damanda akatoka kufuata hilo begi. Mama akanishika mkono akanambia, tulia sawa, hata Melvin anakupenda sana. Tulia mwanangu sawa. Hapo mama naye sasa anaongea sasa machozi anamtoka. Maana alishachanganyikiwa na hali yangu. Nikasema mama, anipendi mama, kwa nini anaongea na mwanamke mbele yangu? Tena akamwambia kabisa yule mwanamke wake eti kwamba kishaniacha mimi hapa nyumbani anaenda kulala naye. Kwa nini mama? Kwa nini? Kwani hajui kama nampenda? Kwa nini? Basi muda huo Damanda kaleta begi. Mama akafungua begi akatoa sindano. Akanishika mkono akanichoma ile sindano. Yaani baada ya kunichoma ile sindano niliona mwili wangu ni kama unaishiwa nguvu. Alafu usingizi mkali ukawa unakuja. Nikanamwambia mama, mama unanichoma nini mama? Mbona nasikia usingizi? Mama usingizi. Mama. Oya, sikutoboa. Nikajikuta usingizi umenivaa kabisa, shwa, nikalala. Ndio shida ya kuwa na mama daktari. Nikaja kushtuka bana ni usiku. Pembeni yupo bi mkubwa, yupo mama yani. Kanishika mkono. Na chumba changu ni kisafi, yani kimeshapangwa na kila kitu kimeshakaa sawa. Nilipojaribu kuamka nikawa siwezi, yani nilikuwa nimechoka ile mbaya. Yani oya, nimechoka. Mama akaniambia tulia sawa mwanangu, tulia mrembo wangu. Nikasema ndio mama. Basi mimi nikawa nasikia ni maumivu miguuni. Ndio nikakumbuka nilijikata na zile chupa za perfume ambazo nilikuwa nimezipasua. Mama akaniambia kwamba haya, naomba sasa nikakuogeshe binti yangu sawa? Mi si nikakumbuka kuwa Melvin anaenda kulala na mwanamke mwingine. We! Nikapata nguvu nikakaa haraka nikasema mama, Melvin yuko wapi? Yuko wapi mama? Mama akaniambia sikia, Melvin atakuja wala hata usijali, umesikia? Wewe twende ukaoge kwanza, akili ikukae sawa, kisha ule, then tunaongea sasa kuhusu Melvin, umesikia? Nikasema mama, mimi siwezi kuoga wala mimi siwezi kula bila Melvin. Yaani mama mimi hapa mimi sifanyi kitu chochote mama. Basi hapo hapo nikaanza kulia. Mama akaniuliza sasa, mbona umepitiliza sasa eh? Hata kama nikupenda Sara, kwa nini lakini unakuwa hivi? Please mwanangu, nakuomba sana mwanangu. Sawa, twende ukaoge kwanza. Ukishamaliza kuoga unakula na mambo mengine yanaendelea. Sawa mwanangu. Nikasema mama mimi sitaki, mama mimi sitaki. Mama mpaka aje Melvin ndo mimi nitaenda kuoga na nitakula. Japo msikilizaji nalia mno. Utafikiri nimefiwa mpaka kui kui, yani ni Melvin alinivuruga. Niacheni tu nikusimulie jamani, kupenda huku. Wewe. Sasa dada Amanda bana akaingia chumbani kwangu akaniambia, sikia nikwambie kipenzi, usilie sawa eh? We tulia, Melvin atakuja, umesikia? Nikasema dada Amanda, hivi nini uelewi? Nini uelewi? Mimi sifanyi chochote bila Melvin, kwa nini hamnielewi? Nikaanza kulia tena kwa sauti kubwa. Nikasema kama vipi nipeni simu nimpigie. Nipeni simu tu. Mimi na imani atapatikana tu kwa muda na atanipokelea simu na tutaongea tu vizuri. Basi nikamuona mama anamwambia Damanda kwamba hebu kaa naye muangalie huyu niongee na Melvin.
Kisha mama akatoka nje. Damanda akaniambia, Zara, hebu jicontrol basi. Unampa shida mama yako hivi kwa nini jamani? Kwa nini unamuumiza eh? Nikasema mimi mwenyewe naumia, hata kama anaumia mimi mwenyewe naumia. Namtaka Melvin hapa, namtaka yeye tu. Baada ya muda mchache mama akarudi akaniambia, Zara, tulia, sawa eh? Nishaongea na Melvin, anakuja, kwa hiyo naomba usilie basi, umesikia? Nikasema kweli mama? Ni kweli anakuja? Mama akasema ndio. Nikasema mpigie nimsikie mimi mwenyewe kama kweli unidanganyi, mpigie. Basi kweli mama akampigia Melvin na Melvin akapokea. Akasema mama halo. Basi mama akaambia kwamba Melvin, hebu ongea hapa na Zara na umwambie kuwa unakuja. Sasa Melvin akasema kwamba Zara, nini unafanya sasa mama? Eh? Mimi nakuja hapo, naomba ule please. Nakuja hapo kukuona, sawa eh? Naomba utulie basi na uache kulia, utaumwa. Nikasema mimi sili, yani sili mpaka uje hapa, sili nakwambia mimi sili. Melvin akasema basi naomba utulie sawa? Acha kulia. Umesikia? Na mimi nikamwambia kwamba sikia Melvin, mimi sifanyi chochote na usipokuja najiua Melvin, nakwambia najiua. Nilivyosema hivyo nyie mpaka mama yangu alistuka. Kujiua tena? Melvin akamwambia sikia, okay nakuja sawa, nisubirie. Kisha kakata simu. Yaani nilikuwa nipo sasa nikuelezeje? Nilikuwa nipo serious. Mimi hata sijali lolote. Kama kupenda mimi nilipitiliza. Kwa hiyo kaka, acheni tu. Nilipitiliza. Baada ya dakika 10 tu namuona Melvin kaingia chumbani kwangu. Huyu hapa. Nilipomuona nikataka kumfuata. Ila aliwahi kuja kunituliza, akaniambia please Zara, tulia sawa. Basi mama yangu akamwangalia Melvin jicho baya sana. Akamwambia Damanda kwamba, alimwambia Damanda kwamba twende nje tuache wapenda nao. Kisha kweli wakatoka ndani, wakatuacha wenyewe tu. Ase Melvin akanisogelea. Akanifuata mpaka pale kitandani, kisha akakaa kwa pembeni yangu. Kisha akaleta mkono wake kwenye uso wangu, akawa sasa ananifuta machozi usoni taratibu. Nikaa namwangalia hata siamini kama ni huyo hapa namuona. Ila niliona na yeye hata hayupo sawa. Ni kama machozi anamlengalenga. Basi akanifuta vizuri machozi, kisha akanambia twende ukaoge kwanza. Nikasema sawa. Yaani hata sikumbishia. Akaanza kunitoa nguo. Yaani nikatulia kimya. Akatoa nguo zote. Nikabaki kama nilivyozaliwa. Akanibeba kisha akanipeleka mpaka bafuni. Na akaniingiza mle bafuni kwenye jakuzi sasa. Akaanza kuniogesha pale taratibu. Mimi ndo namwangalia yeye tu, ila yeye hacheki, ni kama ana mawazo sana. Sasa nikamuuliza kwamba Melvin, bado unanichukia, bado una hasira na mimi au unipendi tena? Melvin akaniangalia kisha akaniambia kwamba no, sina hasira na wewe tena. Kwa hiyo naomba unisamehe Zara, sawa eh? Nisamehe nimekupiga. Nisamehe kwa kila kitu Zara, na sikuwahi kujua kwamba unanipenda kiasi cha kushindwa kufanya chochote. Naomba unisamehe. Nikasema sawa, nimekusamehe. Nisamehe pia nimekuwa nakujibu vibaya sana. Nisamehe Melvin, mimi nakupenda sana, bila wewe mimi siwezi. Nilivyoomba hivyo hapo nikaanza kulia. Melvin akanambia no, inatosha, kama kulia umeshalia sana. Naomba utulie, sawa eh? Tulia Zara. Nikasema ndio, nimekuelewa. Basi akaniogesha vizuri kisha akanibeba mpaka kitandani, akanifuta tu vizuri, akafungua kabati langu, akachukua nguo, kuna gauni hivi ya kumwaga, ipo tu simple, huwa anashindia nyumbani, akanivalisha na yani ilikuwa ni kama vile katoto. Ha? Alafu mtaniambia nini kuhusu Melvin jamani? Sio kweli, nampenda sana ukaka. Melvin akanambia Zara, nikasema be. Akanambia kuwa makini, punguza hizi hasira zako sawa. Nikasema sawa, ila si tunaondoka wote. Mimi nataka nikalale kwako leo. Melvin akanambia Zara, unajua tuna kesi na mama na bado mzee hajaambiwa kuhusu sisi. Sielewi juu ya maisha yangu mpaka sasa. Uniwazi mpenzi, eh? Umeongea mengi. Mama anajua kila kitu mpaka kukutoa mimba. Zara, mimi nahofia sana maisha yangu. Nikasema Melvin, hakuna ambaye atakufanya chochote, sio mama, sio baba. Umesikia? Mimi nakupenda Melvin. Melvin akanambia Zara, niseme tu ya kwamba hata mwenyewe nakupenda sana. Sana tu. Kama ni adhabu acha nipewe kwa ajili yako, ila nakupenda. Nyie, nikamkumbatia kwa nguvu huku sasa nalia. Basi Melvin akanambia, naomba unyamaze mpenzi. Naomba unyamaze kwa sasa, acha wazazi waelewe vyovyote vile, but nakuhitaji Zara. Japo najua kazi nimeshaikosa tayari, Ila siwezi kuruhusu nikukose wewe. Nakupenda sana na nakuhitaji sana. Nyie, nilisikia raha mpaka nikatabasamu. Ni akatabasamu basi nilisahau yani shida zote kwa muda mfupi. Kwa namna ambavyo jamaa alikuwa ananitreat. Nilisahau kabisa hata kwamba yote anayofanya sijui kama ni sahihi au la. Basi mama alitukuta tuko bize pale tunapeana chumu. Mama akasema, wow, vizuri kabisa. Naona mnapendana sana mpaka yani hamwezi kuficha hisia zenu sehemu yoyote ile, si ndio? Melvin alibaki ametulia tu. Mama akasema kwamba Melvin, umejisahau kabisa kuwa huyu ni mwanafunzi, sio? Huogopi jela wewe, si ndio? Melvin akasema, mama nisamehe. Najua nimekosea sana, lakini ni kweli mimi nampenda sana Zara mama. Mama akasema, oh. Unaweza kueleza hayo maneno mbele ya baba yake Zara? Unaweza kumueleza kuwa umemtoa mimba binti yake? Unaweza kumueleza? Nakuuliza wewe Melvin, unaweza kumueleza kwamba yani ukakaa wewe na baba yake, labda baba yake yuko hapa, ukamwambia kwamba mimi binti yako nampenda, kwamba binti yako sawa anasoma lakini nampenda binti yako, nimempa mimba na nimemtoa mimba. Unaweza kumueleza baba yake Zara? Melvin akasema kwamba mama, nisamehe, nimekosea, lakini haifuti kuwa hata mimi nampenda Zara. Nisamehe mama, nimekosea. Hapo Melvin akapiga magoti kabisa. We, na mimi sasa nikapiga magoti haraka. Nikasema kwamba mama nisamehe, mimi ndo nilianza kumtongoza Melvin, naomba unisamehe, mimi nijikuta nampenda tu. Mama alibaki anatuangalia tu. Na mimi nikaendelea kupigilia msumari, nikasema kwamba mama, yani mama mimi bila Melvin siwezi, nampenda sana mama. Mama aliendelea kutuangalia sana. Akasema kwamba Melvin, niahidi kuwa hata kitokee nini hautamwacha mwanangu na hautamuumiza. Haya, niambie. Melvin akasema naahidi mama, sitakaa hata siku na moja nikafanya Zara akaumia au akateseka, nampenda sana. Basi mama akaniangalia sana, mimi nikawa naona aibu. Maana hapo akili yani ndio imekaa sawa. Na nikakumbuka nilivyokuwa kama chizi ule muda na mambo ambayo nilikuwa nayafanya. Sasa mama akaniambia kwamba Zara, huyu kijana kakupa nini? Mbona unampenda mpaka yani unataka kuwa chizi? Nikabakia kimya. Mama akamwambia Melvin ya kwamba wewe hujamfanyia mwanangu uchawi wewe? Melvin akasema hapana mama, sijawahi na sifikiri hata siku moja kumfanyia Zara hivyo. Mama akasema sawa. Sasa Melvin, naomba unielezee kuhusu mimba uliomtoa mwanangu. Ilikuwaje kwaje? Melvin aliona aibu. Akasema kwamba mama nisamee sana. Kwa bahati mbaya hapa kati nilimpa mimba na alikuwa bado shule. Ndio ikanilazimu niende shuleni kwao, na kweli nilifanya ukatili, nilimtoa mimba Zara. Na alinitaka tu amalize shule kwanza. Kwa hiyo mnisamee sana mama, sitarudia. Mama akasema, oh, kwa maneno yako mshaanza na kupinduana, si ndio? Tena tokea zamani tu, si ndio? Oh. Lo, Zara, mimi nilikuwa najua wewe bado bikira mwanangu. Kumbe tayari. Melvin kashapita na bikira muda mrefu tu, si ndio? Sina kuuliza wewe. Nikabaki kimya tu. Mama akasema sasa nimeamua kuwaacha na mahusiano yenu. Kwanza najua hata nikikataa haya mahusiano, atakaye kufa ni mwanangu wa pekee. Ila sasa we Melvin, wewe kwa Zara naona we ni mkubwa sana. Naomba sana umuongoze vizuri huyu. Na sitaki umtie mimba tena mpaka amalize chuo. Unaelewa Melvin? Melvin akasema ndio mama. Mama akasema haya Zara, nimesema marufuku kutiana nini? Mimba. Ehe, marufuku kutiana mimba. Na kesho nitakuangalia kwanza nione hiyo mimba kama ilitoka salama. Isije kukuletea shida huko mbeleni kwenye mifumo yako ya uzazi. Unatoa tu mimba. Unajua waliotoa mimba wamepata changamoto gani baadaye? Unafahamu waliotoa mimba, unajua sasa hivi wanavyoteseka kwenye ndoa zao? Halafu wewe Melvin, ni mwanzo na mwisho leo kumpiga mtoto wangu. Hata kukosea vipi, ni mwiko. Ni mwiko kumpiga mwanangu. Unaelewa wewe? Melvin akasema ndio mama, naelewa. Na itakuwa ni siri, sitamueleza baba yako chochote juu ya wewe na Melvin. Ila naomba muwe na adabu na haya mahusiano yenu. Na nimeamua wewe kukuacha Zara uwe na Melvin kwa sababu najua sasa hivi unakuwa na unaenda chuo. Na mimi siwezi kukuchagulia wa kuwa naye. Naomba muwe makini sana. Sawa Melvin? Melvin akasema ndio mama, naelewa.
Basi na mimi nikafurahi, nikamwambia asante sana mama kwa kutuelewa. Mama akasema haya, wala msijali. Mama akasema nimewaelewa. Basi akachukua funguo ya gari kutoka kwenye mfuko wa gauni lake, akamtupia Melvin. Akamwambia ongea na mwanamke wako, ukimaliza kesho nakutaka wahi kazini saa 2 asubuhi. Ni furahi sana. Yaani mama hata kazi hajamfukuza. Basi mama akatoka sasa, akatuacha wawili chumbani. Nilifurahi, nikamkumbatia Melvin. Hata mwenyewe alifurahi sana. Oh maskini, naona alikuwa anawaza ni vipi atailinda ama ataiendesha familia yake bila kuwa na kazi. Basi tukajikuta tupo na furaha mno. Melvin akasema nimefurahi sana mpenzi, mama ametuelewa, nakupenda sana Zara. Basi mimi nikafurahi na nikataka tuondoke wote. Melvin akanambia ya kwamba mama akasema tuwe na heshima, hatuwezi kuondoka wote na yeye yupo hapa leo. Mimi na wewe tutapanga tu siku na utakuja kulala kwangu, umesikia? Nikasema no, basi wewe lala hapa, wewe lala hapa. Wewe unaenda kwa mwanamke wako. Melvin alitabasamu akanambia kwamba yule mdada niliokuwa naongea naye nilimpanga tu, wewe ukiwa pale hotelini unakula. Wala hata sina mahusiano naye. Ni dada yangu yule, mtoto wa baba mdogo. Mimi nilikuwa nakuzingua tu. Nyie, nijikuta mpaka nimecheka. Huyu mbwa akajua kunichezea akili mshenzi huyo. Basi Melvin akatoa na simu yake akanionyesha chatting zao. Nilijiona mjinga mno. Nikacheka sana. Yaani alinionyesha kipindi ndo anampanga sasa ni wanichezee game yao mbwa hawa. Melvin akaniambia sasa mpenzi, baki salama na naomba utulie basi sawa, wala usijali na wala usiwe na wivu, umesikia? Nikasema sawa Melvin, ukifika tu niambie nikupigie. Akasema sawa, simu yako kwanza iko wapi? Basi nimuonyesha simu yangu ilipo na ilikuwa juu ya meza. Akaivuta kisha akanambia nafuta namba za ule jamaa wako, sijui ndo Lamek. Nikacheka, nikasema sawa tu. Basi kweli aliziblock kwanza zile namba kisha akazifuta. Alafu akanipa simu, akaniaga tena ndo akaondoka. Hapo sasa ndo mama akaingia na sahani ya chakula, akanipatia. Shoga yenu nikapokea ile sahani ya chakula na nikaanza kula taratibu. Mama akaniambia kwamba wewe unampenda sana Melvin kuliko chochote, si ndio? Nikasema ndio mama. Mama mimi nampenda sana sana tu, ni mpole. Mama akaniambia ila wewe ni mpole na unamheshimu kama mwanaume wako ama? Nilinyamaza kimya. Mama akaniambia Zara, Melvin ameniambia tabia zako, una mdomo sana mwanangu. Una matusi sana na dharau. Na sio hivyo tu, kashfa yako yani una kashfa mno. Na hicho ndio chanzo cha ugomvi wenu mpaka leo, si ndio? Nilibaki kimya. Kumbe Melvin kanisemea kwa mama juu ya tabia zangu. Leo mama kaniambia kwamba unajua nini? Huyu Melvin ana miaka 2 sasa. Ana miaka 2 na point anafanya kazi hapa. Namjua sana, ni kijana mpole, asiye na shida kabisa. Na ana nidhamu ya hali ya juu mno. Na ndio maana nimewahi kuwaelewa. Ila najua sasa wewe ndio una mdomo kamdomo mwanangu. Sasa kwa huyu mwanaume mpaka anakuwa anachukia. Zara, mwanaume sijui, hebu ngoja kwanza nikuulize. Yule kwanza unamtaka yule mwanaume ama humtaki? Namtaka mama. Ehe, sasa kama unamtaka yule mwanaume, chunga mdomo na kauli zako. Katika hii dunia hakuna mwanaume anapenda dharau katika hii dunia. Hayupo. Kitu ambacho hutakiwi kufanya kwa mwanaume wako ni kuonyesha dharau. Mwanaume yote anapenda heshima. Zara, mwanaume anaongeleshwa kwa adabu. Unanielewa mwanangu? Ndio mama. Ehe. Kwa hiyo mimi ninachokuonea huruma wewe ni kwamba unampenda zaidi Melvin. So ukimkasirisha anayeumia ni wewe na wala sio yeye. Na hata kama yeye anaumia bado hakufikii wewe. Maana wewe unakuwa nusu chizi kabisa. Ni kweli Melvin hana pesa? Lakini wewe si ndio umeniambia kwamba ulikuwa wa kwanza kumwambia unampenda? Ndio mama. Aha, kipindi unamwambia kuwa unampenda, alikuwa na hizo pesa? Hapana mama, alikuwa hana. Sasa kama alikuwa hana, kwa nini unamjibu majibu ya kishenzi sana namna hiyo? Si alikuwa hana? Kwa nini unamjibu majibu ya kipumbavu na kumdharau? Mama nisamehe, nimejirekebisha, sitafanya hivyo tena. Wewe kuwa makini, yule sio kilema. Ana uwezo wa kutafuta na mkafanya maisha.
Sasa naomba utulie. Tulia, umalize chuo. Na baba utamuuliza juu ya mahusiano yako na Melvin. Na baada ya chuo ndo sasa mtaamua sasa kufunga ndoa ama vipi. Ila kwa sasa baba hatakiwi kabisa kujua. Hatakiwi kujua kuwa wewe upo na nani? Na Melvin. Ehe. Kwanza sio heshima kabisa. Umenielewa Zara? Ndio mama. Hey. Sasa kesho tunaondoka wote. Nataka nikakupime juu ya mfumo wako wa uzazi. Usije kuwa umepata shida wakati mnatoana mimba huko. Sawa mama. Haya, usiku mwema. Mama akaniacha tu. Mara Damanda akaingia, akanipa pole kwa changamoto zangu, kisha akanielekeza tu jinsi ya kumhendo mwanaume. Aliniambia kwanza nisiwe na hasira sana. Nijitahidi kucontrol hasira zangu, na kisha akaniambia niache kumjibu vibaya Melvin. Yaani na yeye aliniambia maneno kama ya mama. Nikasema sawa. Akasema okay basi pumzika. Basi naye akaniacha chumbani, kisha na yeye kuelekea chumbani kwake. Basi alivyotoka tu mimi nikampigia video call Melvin wangu. Nyie, kwanza nilimwomba msamaha. Mno. Nilimwomba msamaha kwa majibu yangu yasiyo na adabu. Nilimwomba msamaha mno kwa yote ambayo yametokea. Melvin aliniambia kwamba najua wote ulikuwa ni utoto tu, ukikua utaacha. Wewe unatakiwa uzae kwanza ndio utatulia. Basi Melvin baada ya kusema vile nilicheka, maana najua ananitania tu. Basi shoga yenu usiku mzima anaongea na Melvin tu. Sikutaka kuelewa. Mpaka Melvin ananiambia kwamba nimechoka mpenzi, kesho naingia kazini ujue. Basi hapo ani ndo nikamruhusu sasa alale, na mie moyo wangu ukawa na amani kabisa. Nikavuta shuka nikalala. Asubuhi na mapema niliamshwa na simu yake. Ananipigia nyie. Nilipata raha jamani kupigiwa na mpenzi wako asubuhi asubuhi. Raha sana. Basi nikavuta simu, mpenzi akanisalimia, akaniambia vipi uko poa au bado umelala mpenzi? Nikasema ndio, nipo kitandani bado ila niko poa. Hivyo akaniambia oh basi sawa naingia kazini. Ila mama, leo mazako ana shifti ya usiku kazini, harudi leo. Basi nitakufuata basi mchumba uje kulala huku, si ndio? Maana nimekumisi miezi 6 hata sijasikia joto lako mama. Nimemisi sana. Aisee, nilijikuta nimecheka kwa raha. Nikasema usijali mpenzi, nipo kwa ajili yako. Nakupenda Melvin. Melvin akasema nakupenda pia Zara. Basi baada ya mazungumzo na Melvin nikakata simu. Nikaamka sasa, nikaingia bafuni, nikapiga maji ya baridi vizuri tu, kisha nikajiandaa fresh kabisa, maana mama alishaniambia kwamba leo tunaondoka wote. Anahitaji akanicheki kwanza kuhusu uzazi wangu, na yote hayo ni kwa sababu nimetoa mimba, kwa hiyo inaweza ikaenda kuathiri mfumo kabisa wa uzazi wangu. Ikiwa ni pamoja hadi na kuvuruga mfumo wa siku zangu za hedhi. Kwa hiyo mie na Melvin tulijifanya madaktari tukajifanya kutoana mimba. Kwa hiyo nikatoka hapo nikaa nimependeza tu. Nilikuwa nimevaa jeans yangu, nikapigia na t-shirt kwa juu, niliwaka mno. Mpaka Damanda akaniambia, Mrs. Dereva umewaka. Nikawa nacheka tu. Basi tukaelekea dining kwanza, na mama akaja akaniambia, umependeza mwanangu leo. Nikasema asante mama, hata umependeza sana mama yangu mzuri. Mama akawa anacheka tu. Basi tukanywa chai na tulivyomaliza mama akaniambia haya, twende sasa. Melvin kashafika, yupo nje anatusubiria sisi. Nikasema sawa. Basi tukainuka bwana, mimi nikamwaga dada Amanda, kisha tukatoka ndani sasa. Basi kweli Melvin alikuwa kashafika, ni kapaki tu. Basi mimi na mama tukaingia ndani ya gari, ila tukakaa siti ya nyuma. Kisha sasa Melvin akamsalimia mama kwa heshima mno, na mama akamuitikia vizuri tu, wala hakuonesha shida. Basi akanisalimia na mimi, basi na mimi nikamuitikia, kisha akaanza kudrive gari sasa. Basi mama akatoa simu yake akawa anachezea chezea, so akawa busy kidogo. Mie na Melvin tukawa sasa tunatazamana katika kioo cha mbele. Basi Melvin akanikonyeza, nikafurahi na mimi nikamkonyeza. Kazi ndio ikawa hiyo. Ananikonyeza na mimi namkonyeza, nakonyeza tunakonyezana. Tulikuwa kama watoto. Mara nikamsikia mama anamwambia Melvin ya kwamba we Melvin, konyezaneni tu. Konyezaneni ukanibwage mtaroni, ndio utanijua mimi ni nani. Mama alivyoongea hivyo, mimi na Melvin tukajikuta tumecheka kwa sauti. Kumbe tunafanya ujinga muda wote huo, mama alikuwa anatuchora tu.
Basi mama akamwambia Melvin ya kwamba wewe msubirie Zara umrudishe nyumbani. Melvin akasema sawa mama. Kisha mimi na mama tukashuka kwenye gari, tukamwacha Melvin pale parking akiwa sasa anafanyaje? Ananisubiri mimi. Basi bwana, tukaingia mpaka hospitali kwa mama, na mama akaniagiza, kwanza alinipeleka kwenye chumba fulani hivi, akaniambia nitoe nguo yangu ya juu. Nikafanya hivyo. Basi mama akaanza kunitazama, aliniangalia sana kwa kila kitu, alinipima mno mpaka ultrasound alinifanyia. Kuna muda alikuwa anatumia mpaka vipimo vyake, yani huku kwenye upande wa wapi kule kwa bibi, yani anatumia vipimo hivyo kuviingiza kule kwa bibi. Na baada ya lisaa akaniambia upo sawa, hakuna shida, ila Zara, najua ushaanza kufanya hiyo michezo ya mapenzi hiyo, na najua uweze ukaacha, so naomba uwe makini sana na mimba. Baba yako hawezi akakuelewa hata yani kama ukiwa upo chuo huko alafu kabeba mimba. Hapana. Umenisikia? Nikasema naelewa mama, na nitakuwa makini. Basi mama akanipa dawa, akaniambia hizi kila ukimaliza kufanya tendo unatumia, sawa? Nikasema ndio. Akanambia haya, zizingatie sana. Zikiisha utamwambia huyo mjinga mwenzio akununulie, sawa wewe kuku? Nikajikuta nimecheka kwa sauti, kisha nikasema sawa. Hapo mama sasa akaniruhusu sasa, akaniambia haya, nenda nyumbani leo maana hapa nina kazi sana. Basi na kisha mama alisema kwamba yeye ataunganisha pia usiku. Akaniambia na ulale nyumbani. Nikasema sawa mama. Eti ulale nyumbani, thubutu. Nishajua una shift ya night. Hey. Basi nikatoka sasa nikaenda kwenye gari nikakaa kwa mbele. Melvin alivyoniona tu akanivuta kwanza, akanichum pale, nikasema du jamani, akaniambia sasa nimekumisi sana. Tunaenda kwangu si ndio? Nikasema sawa, hakuna shida. Na kweli mwanaume akatoa gari muda huo huo tukaenda kwake. Nyie nawaambia niacheni kwanza ninywe maji tu. Kaka alipeleka moto, akapeleka moto na akapeleka moto. Moto aliopeleka jikoni ni balaa sana. Na moto jinsi ambavyo kwa unaniunguza, nilikuwa mimi napiga kelele tu. Vibaya mno. Nilivurugwa sana. Nilibaki tu nalia mpaka machozi. Na shida ya Melvin bwana, habari za kuyamwaga maji nje hawezi kabisa. Kumwaga maji nje hawezi. Yaani maji anamwaga humo humo ndani. Na tena anaongeza spidi kuendelea kuyamwaga maji. Basi nilipewa dozi ya kutosha. Niliendelea na Melvin. Kwanza nilikuwa nimeenda pale mida ya saa 4 asubuhi mpaka saa 9 mchana. Melvin ni safari tu. Mpaka nikaa nimenuna sasa. Maana nimechoka kweli kweli. Huku moto unawaka kwa sababu ya moto uliokuwa unaletwa. Akanambia vumilia kidogo, kama dakika 10 hivi. Umesikia eh? Kama dakika 10 ndio nitamwaga maji, umesikia? Sijui hata ni mara ngapi alikuwa anamwaga maji mjinga. Alivyomaliza sasa akakaa pembeni kwangu, yuko hoi. Akaniangalia mimi nikajifanya kununa. Akaniambia okay. Basi vipi? Nipatie tena. Kama umenuna nipatie. We! Nikarukia haraka pembeni, nikamwambia kwamba we koma, nimechoka bwana, unataka kuniua ama? Melvin alicheka kwa sauti, akaniambia we ni muoga tu. Basi bwana, tulimaliza pale, akanipeleka bafuni, nikajimwagia mwagia maji nini fresh yani. Kwanza alianza kwenda akaenda kuoga, na alipotoka ndo akaenda dukani, na mimi ndo nikatoka nikaenda kuoga. Nilipotoka sasa nikavaa fresh, nikatulia tu, nikavuta dawa zangu za kuzuia nini? Kuzuia mimba. Nikanywa shoga yenu mie. Maana sikutaka kuyazua tena. Na baada ya muda sasa akarudi sasa. Airudi Melvin pamoja na vyakula kama vyote. Mie nikavuta pale chips kuku, yeye alinunua ugali na nyama. Tena ilikuwa ni sijui ilikuwa ni nyama ya nini. Mie alinipatia soda. Basi tukala sasa, tunaongea tunapiga piga story nini. Na baada ya chakula tukarudi tena kwa bed. Hapo ni safari tena iliendelea. Usingizi ulitupitia, tumekuja kuamka ni by saa 2 usiku. Nikachukua simu nikampigia Damanda, nikamwambia kwamba dada, mimi leo sirudi, nalala kwa Melvin. Damanda akanambia sawa, ila sasa muwe na adabu, hawai kukurudisha kesho kabla ya mama yako hajarudi, umesikia? Nikasema sawa dada. Basi Melvin akanambia kwamba tukatembee kidogo basi. Kweli nikakubali, tukatoka tukaenda road huko. Tulienda kula mishikaki. Nyie, Nilikuwa na raha mno kwa kila kitu ambacho Melvin alikuwa ananifanyia. Yaani anaweza yeye akaona kidogo, ila kwangu mimi naona ni kikubwa sana kwa sababu tu nampenda. Baada ya hapo akanipeleka kwa washikaji zake. Huyo rafiki yake mkubwa alikuwa anaitwa Razak. Sasa Razak akaanza kumtania akasema, "Yaani wewe unatafuna mtoto wa bosi? Wewe una kazi wewe." Basi Melvin akawa anacheka tu. Mimi nikaa naona aibu. Ila ndo mashemeji zangu wana makuzi, nafanyaje sasa? Itabidi niwazoee tu. Basi tukarudi ghetto, ilikuwa ni by saa 5 hivi usiku. Hapo tulikuwa tumeshakula kabisa. Melvin hataki kuolewa. Mechi tu inatakiwa. Mimi nitafanyaje sasa? Kwa hiyo na tayari nilikuwa nimeshazoea. Basi shoga yenu pale, firimbi ya refa ikapigwa na biashara ikaendelea. Basi alipomaliza ilikuwa by saa 11 hivi alfajiri, Melvin alinirudisha nyumbani. Kisha akaniambia anaenda kumfuata mama kazini kumrudisha nyumbani. Nikasema sawa. Basi mimi nikaingia ndani, nilifikia chumbani kulala. Aise, nilichoka sana tu. Basi bwana, kuanzia hapo penzi la mimi na Melvin likazidi kuchanua. Kila siku linazidi kuchanua. Sio siri, nilijifunza adabu sana kwa Melvin sana. Yaani ilikuwa ni kama kanikataza kitu nitakiacha mara moja, kaniambia hivi nitamsikiliza, kaniambia kitu namsikiliza, ni Ivan. Ila Melvin sio mkali kwangu na wala hajawahi kuniforce kwa lolote ninapokosea. Ananiambia tu kwa utaratibu mno. Na namna anavyonielekeza mimi namuelewa vizuri sana. Kumjibu ujinga ujinga na maneno ya dharau nikaacha kabisa kwa mwanaume wangu. We jamani, kaka nampenda sana. So binafsi mimi sikutaka kumkwaza kabisa, maana ndo pumzi yangu hii. So nilitulia sana na nilikuwa ni mtulivu sana. Hata Melvin mwenyewe hakuwa mwanaume wa kuhangaika kabisa, sijui kweti na yani hakuwa ni mtu ambaye ana makando kando, hapana. Kwanza hata sikuwahi kumuhisi vibaya kwamba eti ananicheat. Hata siku na moja haijawahi. Basi na mzee akarudi kutoka safari. Basi hapo sasa tukawa na adabu. Hata kwa Melvin mwenyewe sikuwa anaenda kabisa. Na mama wala hakumueleza baba chochote kile kuhusu mimi na Melvin. Na Melvin ni mpole. Nyie, yani kwanza ana makuu kabisa. Ni yupo simple. Ila kila mwisho wa mwezi ananipatia shilingi 50,000. Eti ya matumizi yangu. Matumizi madogo madogo. Jamani, kupendwa huku. Basi na mimi nafanyaje sasa eh? Napokea. Tafanyaje? Napokea pale na namshukuru. Na kuna muda namuomba vocha. Sio kwamba eti nilikuwa nashindwa kununua, hapana. Yaani mwenyewe anataka hivyo niwe namwambia chochote ambacho anakitaka. Yaani chochote ambacho mimi nataka niwe namwambia vocha nini, au kama ana shida na pesa basi atanitumia hata 10,000. Yaani ilikuwa hivyo. Na mimi mwenyewe of course nilikuwa najisikia raha sana kupewa pesa na mwanaume. Si unajua hata kama una milioni 10 bado utajisikia raha sana kupewa kwa shilingi 1,000. Nilielewa ni hana uwezo tu, ila anatamani sana kunipa kikubwa. Na kuna kwanza mimi niliamini tu kwamba siku huyo akipata huyu mbona nitanenepa. Basi mapenzi akazidi. Hapo nazingatiwa mno. Na hapo siku akiingia kwenye game nitameza dawa. Tena kuna muda yeye mwenyewe ananikumbusha kwamba oya mama, meza dawa. Na zikisha ni kweli yeye mwenyewe ndo anaenda kununulia. Kuna muda anakwama pia, anaona kabisa yani kwamba huyo anakwama hana pesa, namsaidia basi hata apende, anapokea kishingo upande tu kwa sababu kakwama. Ila namuelewa sana huyu mwanaume wangu sana tu. Basi shoga yenu majibu akatoka. Nyie nilipasua. Yaani nilifaulu vizuri mno sana. Sitaki hata kuambia wazazi yani. Wazazi yani kwamba ni kuambia wazazi furaha waliojisikia. Oya, Melvin kwanza alinipigia simu na alinipongeza sana, akaniambia Isaya ananiandalia zawadi nzuri sana. Na kweli siku hiyo nilipanga kutoka naye, akanitoa lunch pale, akanunulia na saa nzuri tu, ilikuwa ni saa OG. Alinunua 85,000, kisha akaenda kunimalizia pale na kagame. Yaani unanunuliwa zawadi na unaenda kuilipia zawadi. Basi bwana nyie, baba akaanza kuniambia kwamba natakiwa kwenda kusoma USA. We, nikakae huko. Melvin namwachia nani? Nani? Namwachia nani huyu mwanaume? Hapana. Shoga yenu nikagoma. Wakati mwanzo mimi mwenyewe ndo nilikuwa nasema kwamba nataka kwenda kusoma USA, mpaka baba akanishangaa. Ila niligoma, nilimwambia baba hapana, sitaki kwenda. Mimi nataka chuo cha huko huko, sitaki cha mbali kabisa baba. Basi babangu mimi ananipenda sana na huwa ananisikiliza sana. Akaniambia sawa, hutaki kwenda nje? Ila kwa Tabora hapana, sitaki usome hapa. Nataka ukasome kwenye vyuo vitatu tu kama unataka kusoma Tanzania. Either uende Mzumbe, uende UDOM ama UDSM. Basi shoga yenu nikawa vyote sivitaki. Nataka nisomee Tabora hapo hapo.
Hapo sasa ugomvi ukazuka bwana baina ya mimi na baba na mama. Yaani mimi nilikuwa nataka nisome hapa hapa Tabora na sio kwingine, ili nizidi kuwa karibu na nani? Ehe, mnajua. Na wazazi wenyewe hawataki. Basi mimi mzee wa kujiamlia mambo nikaanza kujinunia pale. Nilinuna mno. Hapo Melvin hajui kama ni nyumbani mimi nanuna. Sitaki kwenda vyuo vya mbali maskini. Basi siku nipo zangu chumbani nimeendelea kujinunisha tu. Hapo siongei na mama wala na baba. Yaani nikiwasalimia naingia chumbani kwangu kimya. Basi mama akaingia chumbani kwangu, akaja kukaa kitandani kwangu, akaniuliza kinachokufanya unakataa kwenda kusoma vyuo vizuri ni Melvin, si ndio? Nikasema hapana mama. Mimi nimeamua tu sitaki kwenda huko mbali na wala sio sababu ya Melvin. Mama akaniambia, oh, kama sio sababu ya Melvin basi wewe ni mshenzi. Na nataka nikuonyeshe ushenzi. Naenda kumwambia baba yako kuwa wewe mwanaume wako ni Melvin na ndiye anayekuzuzua hizo akili zako, na ndio maana hutaki kwenda kusoma vyuo vizuri. Unataka ubaki tu hapa Tabora uendeleze ushenzi wako na Melvin. Jinga sana wewe. Umekataa vyuo vya nje. Eh? Yaani wewe unakataa vyuo vizuri kabisa, si ndio? Hivyo ukibaki hapa Tabora utasoma wewe? Si muda wote utakuwa tu na mwenda wazimu wako huko. Hapa baba yako akisafiri tu, mimi nikiondoka unaenda kupinduliwa huko na Melvin. Usiku kucha tu. Linarudi nyumbani limechoka, utadhani ni sijui nini. Kumbe sasa si unajitia uchizi. Ngoja. Ngoja. Basi mama akavuta simu akampigia Melvin na Melvin akapokea. Si ni simu ya bosi. Mama akamwambia, haya we baba, umetoa mahari ya shilingi ngapi mpaka unampelekesha mwanangu kiasi hiki? Yaani amekataa kusoma nje kwa ajili yako na bado hutaki akasome nje ya Tabora, si ndio? Unajifanya wewe ni mshenzi sana, si ndio? Unataka kujifanya kwamba umeoa sasa, si ndio? Nikajua oho, nishakoroga. Maana Melvin ni haelewi lolote. Kwanza kuhusu issue zangu za chuo, masuala ya kusoma, yani hata kwanza haelewi yani. Kaisha zake form 2, akaenda kusomea pale driving basi. Na ninachokumbuka yeye aliniuliza tu unatamani kusoma chuo wapi? Mimi mwenyewe nilimwambia kwamba nataka kubakia Tabora, akaniambia sawa. Yaani hajanishawishi wala haelewi lolote. Na mimi wala hata sikumgusia kuwa mimi sitaki kwenda mbali kwa ajili yake, ila ni akili yangu tu ndo ilifanyaje iliamua hivyo. Halafu leo jumba bovu likamwangukia. I say, sikusikia Melvin kaongea nini, ila mama alimchamba, alimsema mno. Yaani alimsema mpaka nikajisikia vibaya. Na namjua Melvin hapo atakuwa tu nikanyamaza, mkaka watu maskini, kakaa kimya tu maskini. Basi mama alipomaliza akakata simu akanambia, sasa ngoja naenda kumwambia baba yako ukweli, mjinga wewe. Haraka sana nikamshika mguu mama nikasema basi mama, mama, nitaenda kusoma UDOM. Hapo nichagua UDOM nilijiona hata at least yani hiki ndio kiko karibu na wapi na Tabora. Mapenzi yalinivuruga. We nichague da kuitafuta Tabora we. Bora hata Dodoma. Dodoma Tabora kidogo. Kidogo hata yani kuna kufikika vizuri tu na kwa upesi. Basi mama akaniambia kwamba una uhakika? Nikasema ndio mama. Basi mama akanisonya akaniambia, nyo mjinga wewe. Yaani kwa kuwa unajua baba yako anakupenda sana ndio unataka umpelekeshe? Mbwa wewe. Basi nikanyamaza kimya, kisha mama akatoka nje. Melvin akasa ananipigia sasa, mimi nikawa naogopa hata kupokea simu yake. Maana mama kamsema sana, yani sana, nikahisi atakuwa na hasira na mimi. Tusije tukagombana bure. Nikawa sasa naiangalia tu ile simu hata sipokei. Ila nilikumbuka huwa hapendi kabisa anipigie simu, alafu sasa nisipokee. Yani huwa ni kama anahesabia kama dharau na hapendi sana. Basi nikapokea tu ile simu. Melvin kwa upole sana akaniambia kwamba kwa nini unakataa kwenda kusoma vyuo vizuri mke wangu, kwa nini? Mimi nikanyamaza kimya tu. Melvin akaniambia kwamba Zara, mimi ni wako, umesikia eh? Mimi ni wako daima, hata uende ukasome nje ya dunia, ukirudi utanikuta hapa. Kwa hiyo nini sasa unafanya mama? Mbona unaharibu tena? Kwa nini Zara? Yaani unakataa kweli kusoma vyuo vizuri kweli? Basi jamani nikamwambia kwamba nisamee, mimi nilikuwa tu na wivu na sikuwa nataka kukaa mbali na wewe. Melvin akaniambia wivu gani tena mama? Hebu niambie kwanza, huo yani wivu yani kwamba yani unaona mimi yani ni mwanaume wa wanawake sana, si ndio? Ushawahi kunifumania hata kwa message wewe? Nikasema hapana. Akaniambia sasa shida nini sasa Zara? Yaani unamfanya mama anakuwa na hasira sana, anaanza mpaka kunifokea, kumbe hata mimi sielewi kitu. Zara, tafadhali sana. Hata mimi sitaki ujinga, umesikia, unanielewa? Nikasema ndio. Akaniambia haya, niambie katika hivyo vyuo Wanataka, yani wazazi wanataka wewe uende chuo kipi? Nikasema UDOM. Akaniambia sawa, hakuna shida, nenda hicho hicho, maana na shemeji yako Marco naye anaenda hapo, so atanilindia, ila naomba usimkwaze. Umesikia? Nikasema ndio mpenzi. Akanambia haya, lakini pia usiwakasirishe wazazi, usiwanunie kabisa, umesikia? Nikasema sawa. Akaniambia nyanyuka sasa, kamfuate mama na baba ukaombe msamaha na uambie kwamba unaenda kusoma UDOM. Nikasema sawa. Nyie jamani, huyu mwanaume namsikiliza kwa kila anachoniambia, ndio ipo hivyo. Yaani akiniambia kitu kwangu ni sheria, yani sio ombi. Nikajinyanyua mpaka sebleni pale, nikakuta baba na mama wana discuss hapo. Eti nadeka sana ndio maana sitaki kwenda mbali. Basi mimi nikapiga magoti mbele ya baba na mama, kisha nikasema baba na mama mnisamee, nitaenda kusoma UDOM, nimekubali. Mama akaniangalia kisha akatabasamu. Naona alishaelewa Melvin kashakazia. Basi baba akaniambia kwamba inuka hapo mrembo wangu. Njoo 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 ukae hapa na baba yako. Njoo njoo. Basi nikanyanyuka nikaenda kukaa na baba. Baba akanishika mkono kisha akaniambia kwamba mimi sifanyi kitu kwa kukomoa mtoto wangu. Na kila ninalokufanyia basi elewa kwako mimi ndo lina maslahi zaidi. Natamani nikuone mbali. Sijaona vyuo vizuri kwa hapa Tabora, na wewe kwa jinsi sasa umefaulu una uwezo wa kusoma chuo chochote kile. Umesikia? Ndio baba. Basi bwana msikilizaji, si unajua baba yangu ni profesa Basi akaanza kunielezea masuala ya vyuo hapo, akanielezea we. Mimi nikasema sawa, nitaenda tu kusoma hapo hapo UDOM. Na ndio tukawa tumekubaliana hivyo na wazazi. Basi bwana, kesi hapo ikawa imeisha. Na baada ya siku kadhaa nika-apply chuo cha UDOM na nikapata na nikaanza maandalizi ya chuo sasa. Melvin aliniambia Dodoma sio mbali, anytime atakuja. Basi wazazi wakawa wametaka nikae hostel, japo sikutaka, nilitaka wanipangie, sikutaka kubanwa. Ila Melvin akaniambia wazazi wakitaka ni sheria, nenda kakae hostel. Basi nikakubali. Hapo penzi ni linazidi kuchanua kila siku. Na hapo mimi na Melvin ni tunaelewana mno. Tunapanga na kupangua kwa kila kitu. Na hapo mwanaume wangu alishanionyesha alikuwa anajenga huko Tabora sehemu moja hivi inaitwa wapi sijui Kanyenye. Yes. Alianza japo hajafika mbali kabisa. Ndio nyumba aliyokuwa anajenga. Ilikuwa ipo katika msingi tu. Ila nilijua anapambana mno na analipa kodi ajibanebane ajenge. Bado familia inamwangalia yeye, na hapo aliniambia mdogo wake na yeye anaenda UDOM ila hana mkopo, so anatakiwa amsomeshe. Yaani alikuwa na majukumu mengi mpaka kuna muda sasa anamsaidia mwanaume wangu. Hapo mama yake anasumbuliwa na pressure kila wiki, anaenda hospitali, pesa zote ni anatoa. Yaani nilikuwa namuonea huruma sana tu. Basi nakumbuka siku hiyo Melvin alinipigia simu akanambia kabla hujaenda chuo nataka kwanza nikakutambulisha kwa mama na ndugu zangu, yani mama akujue kabisa. Nyie, nikajikuta mpaka nimefurahi na nikakubali, nikasema sawa. Na kweli kesho yake Melvin akanipeleka mpaka kwao. Mama yake ananijua sana kuwa mimi ni mtoto wa bosi wake na Melvin. Ila Melvin ndo akamtambulisha vizuri kuwa kwa sasa mimi ni mwanamke wake na huko mbele tuna mpango wa kufunga ndoa. Unajua mama Melvin ni mpole sana na amepoa mno. Sio kama mama yangu. Mama yangu ni mwongeaji, nadhani unamjua. Ila mama yake na Melvin wala hatakuwa na shida, na vile sasa na umuhimu wa maskini wala hata kuleta shida. Na alitupongeza kwa kila kitu na alinikaribisha sana nyumbani. Maana hapo nakumbuka mama, yani mama Melvin bado alikuwa anaumwa. Yani miguu ilikuwa bado inamsumbua sana na pressure nini. Hivyo yani. Pia Melvin alinitambulisha kwa mdogo wake wa kike na yule wa kiume ambaye ni Marco. Na huyu ndo naenda naye wapi pale UDOM sasa. Basi Marco alicheka sana hii siku. Akawa sasa anamkumbushia kaka yake kwa kumwambia kwamba kaka, kumbe ndo maana ulifuta namba za Zara ile siku kwenye simu yangu, kumbe ulishakuwa unampenda. Na leo kawa shemeji au sio? Melvin akabaki anacheka tu. Huko anamwambia kwamba wewe acha umbea, hapa kilichobaki kanichungie huko UDOM, umesikia? Wewe unanipatia feedback juu ya mke wangu. Marco akasema ya kwamba kaka, hiyo ni muhimu sana. Yaani hata akisalimiwa na mwanaume mimi nakupigia. Yaani tena nitakupigia mpaka na picha kabisa ili kukuletea ushahidi. Na kutumia ushahidi kabisa ni wote. Basi tukajikuta tunacheka. Huyu Marco ni mcheshi sana na hajapoa kama Melvin.
Unajua Melvin sio mwanaume mwongeaji kabisa. Yaani mara nyingi anaongea akiwa na mimi chumbani, ila ukimkuta nje ya hivi kama kadamnasi hivi, we yupo kimya tu. Basi nakumbuka hii siku mimi na wifi ndo tuliandaa chakula na tukala kwa pamoja. Na kama familia isa ilikuwa ni raha sana kwa sababu chakula kilipakuliwa kwenye sahani moja hivi. Nini ile mnaita nini, sinia eh? Jamaa, sio hata mtoto akitajiri mie mambo ya sinia sinia hata nimesahau, sielewi. Kwa hiyo wakapakua wali kwenye sinia moja hivi mpaka raha. Kisha baada ya chakula tuliongea sana na mama na jioni sana ndo tukaaga na kuondoka. Basi mwenzenu kuanzia hapo sasa nikaa napenda sana kwenda kwa kina Melvin. Nikaa napenda sana kwenda kushinda na mama pale nini. Kuna muda yeye anakuwa anaingia kazini, mimi mwenyewe naenda kwao, nitaongea sana na mama, tampikia, tutakula, ndo naondoka. Mpaka kaka wifi kangu aka kwa huu muda alikuwa ndo form 3, akawa sasa ananipenda sana na akanizoea. Maana nikisema naenda, yani kwamba umefika muda wangu wa mimi kuondoka, ananuna. Na mimi sasa hata nilivyokuwaga nikaenda kule kwao, nikuwaga na kisha nanunulia baadhi ya vitu vitu nini, nikifika tunafikia tu kupika. Kwa hiyo sikuwa na shida kabisa. Alafu niliona pia hata na wala wao hawana shida. Tena mama alikuwa ananichukulia kama mwanae. Na mama ndo siwaambii kabisa. Ni kuna muda ni namnunulia mpaka nikanga na vitenge nampelekea. Yaani ikawa ni hivyo, nikawa naona ni kama familia yangu kabisa. Na hata mama Melvin alikuwa ananielezea kabisa kuwa Melvin ndo kila kitu kwenye familia yao na wanamtegemea sana, yani mno. Basi ikawa hivyo. Nilikuwa nawatembelea sana kwa muda wa kama mwezi mmoja hivi ambao nilikuwa nimebakisha kwenda chuo. Basi bwana, muda wa kwenda chuo ukafika. Hapo nishafanywa maandalizi ya kila kitu, yani kwa ajili ya chuo. Ilibidi nitenge siku moja nikaenda kumpa penzi tu mwanaume wangu, maana ndo tulikuwa tunaagana hivyo sasa. Ila aliniambia Dodoma wala sio mbali, nitakuwa nakuja tukipata nafasi. Na hata ukiwa unapata nafasi tutakuwa nakuja, umesikia? Nikasema sawa. Basi nilienda asubuhi mida ya saa 4 hivi, maana mzee alikuwepo. Na hata kama nikisema kwamba eti nilale huko haitawezekana. So nilikichezea kipenga sana mno. Ila wala hata kwanza mzee wala hata hakuwahi kumuhisi vibaya Melvin, hakuwahi. Eti kwamba ni ndo Melvin kwamba pale anakula kwa mtoto, hapana. Tena alikuwa anampenda sana na kumsifia kuwa ni kijana mwenye heshima mno. Basi mimi kesho yake nikaenda chuo na baba ndo alinipeleka sasa huko UDOM. Na tulipofika alinikamilisha mambo yangu yote, wala hata sikukaa foleni, maana mzee ni mtu mmoja mkubwa. Yani profesa anajulikana mno ndo. Kwa hiyo baada ya hapo nikapelekwa hostel. Nilihitaji hostel ya kukaa peke yangu. Kwa hiyo nilipata na mzee akanilipia. Japo pesa ilikuwa nyingi maana nilitaka kukaa mwenyewe. Alafu ni hostel ambazo ni expensive wese. Ila mzee si anazo, akanilipia bila shida. Na alinisihi sana juu ya kusoma, kisha ndo akaondoka sasa. Hapo nakumbuka Marco alikuja wiki mbili mbele, maana kuna vitu Melvin alichelewa kuvikamilisha, ila hatimaye jamaa alikuja. So tulikuwa tunasoma kozi tofauti na tulikuwa tunakaa hostel tofauti, ila tulikuwa tunaonana sana chuoni. Na kuna baadhi ya labda vipindi tuna share, so tunakuwa ni venue moja, mtu na shemeji yake. Hapo sasa akiniona ni ataniganda sana, shemeji shemeji, mpaka nitakoma. I say, yani mkaka akinichekea tu, alafu Marco akaona ananiambia, we naenda kukusemea, naenda kusemea, kwa nini unacheka cheka ovyo ovyo, we ni mke wa mtu, we ni mke wetu sijui nini. Basi mimi nabaki nacheka tu. Ni kweli nilikuwa mbali sana na mpenzi, ila haikupunguza kitu. Bali ndio lizidisha kumisiana na mawasiliano yaliongezeka mno kati yetu. Mwanaume muda wote ananipigia simu, yani I say, ni muda wote simu naongea naye, muda wote video tu tunaonana. Ikawa sasa ni siku Melvin akizidiwa sana, tunafanya ile, yani tunapigiana video na kuamshana mashetani. Hapo Melvin sasa akipata nafasi anakuja Dodoma, anafikia lodge, mimi ndo naenda pale, nachezea stiki tu vizuri tu. Hata siku mbili hivi ndo narudi hostel na anarudi Tabora. Ilikuwa hivyo. Penzi kati yangu na Melvin lilinoga na hakuna kututenganisha. Labda mmoja afe. Nilikuwa nampenda sana. Yaani yeye ndo usiseme. Pesa anatumia mno. Akipata tu hata 20,000 ananitumia.
Hapo sasa na mdogo wake anamsomesha yeye na bado familia inamhitaji. Basi nilipambana na chuo sana na nilikuwa busy na masomo sana. Mimi hata yani mshosti, yani mashosti au sijui ni nini sikuwa nao. Sikuwa mtu wa kuchanganyikana kabisa na watu. Nikitoka class nipo hostel kwangu, naangalia movie kwenye PC yangu hivyo. Au baby akiwa free tunaongea, na vile sasa room nakaa mwenyewe tu, oh ndo kabisa. Hey, yani nilikuwa natongozwa sana. Ila mimi sasa hata sikuwahi hata kufikiria kumchiti Melvin. Na mimi nilijiapia kwamba hiki kitafunwa, yani sitaki mwanaume mwingine yoyote aweze kukijua. Kitafunwa kibaki kwa Melvin tu. Kuna siku bwana nilikuwa nakula, nilikuwa nipo pande za cafe tu hapo. Mida kama saa 6 hivi mchana. Nikiwa busy nakula, akaja Marco na chakula chake. Akaniambia, we mke wangu wewe, ndio nini kujificha kwenye kona huku? Sasa nikacheka, nikasema no, huku napenda kwa sababu kumetulia sana. Akaniambia, oh sawa shem, nikwambie kitu? Nikamwambia ya shemeji, niambie. Akasema sasa bwana, I say shem, kaka hajanitumia pesa wiki ya pili, yani hata sielewi. Nikopeshe basi hata 20,000 tu. Nikasema na kaka yako hata akikwama asemi, ni ananyamaza kimya tu. Mariko akasema ndivyo alivyo, yani mimi hata ni kuna muda hata simuelewi. Hapo tu ukimwambia nakwambia kwamba oh nitakutumia dogo, ukaza nitakutumia. Yaani anaambia hata kama hana, ila mimi naona hana, maana si nimemuomba muda. Na namjua kaka Melvin. Kaka Melvin yani hawezi kusema tu kwamba sina kabisa. Oh, hawezi. Basi Marco baada ya kusema hivyo nikacheka, maana hata mimi namuelewa sana. Nikafungua pochi yangu, nikatoa 100,000, nikampatia Marco, nikamwambia kwamba haya mpenzi, chukua hii. Nimekupa sijakukopesha. Basi Marco akashukuru sana. Akanambia Shemu, asante, umeniokoa sana, maana da, asante sana Shemu. Nikamuuliza ada kakulipia? Akaniambia ya, ada kanilipia tena mwaka mzima. Nikasema sawa. Marco akaniambia kwamba ila kesho ni birthday ya kaka ujue. Anaongeza mwaka, usisahau kumuishi. Nikasema oh, alafu nishasahau, ila asante umenikumbusha, nitamuishi tu. Basi tukala na kisha Marco akanisindikiza kabisa mpaka karibu na hosteli kwangu. Hapo njiani sasa alikuwa anakutana na washikaji, anawaambia kwamba mke wangu jamani, mtulie, huyu ni mke wangu huyo. Yaani Marco ni mtu wa makuzi sana na mimi nishamzoea huyu mwanaume. Basi akaniacha hapo nje ya hostel, hata ndani ya kuingia akaniambia nasepa. Nikasema poa. Kisha mie nikaingia ndani kwangu. Sasa nikaangalia muda, ilikuwa ni saa 7 mchana. Nikaona kwa nini siende Tabora aisee, nikamfanyia surprise mwanaume wangu na kesho ni birthday yake. Basi mie chap nikafanya booking ya gari ya saa 9 mchana na alafu nikajiandaa vizuri tu. Wala hata sikumwambia Melvin kama eti naenda. Nikaona sasa leo ni Ijumaa, kwa hiyo nitakaa leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu narudi. Tena naenda kukaa geto kwake tu. Hata nyumbani siendi. Basi nikajiandaa shoga yenu, nikaingia kwenye basi saa 9, nikaanza safari ya Tabora. Huko njiani nashukuru maana hata Melvin hakunipigia simu. Nikajua leo wazazi wamembana sana na kazi, anakosa hata muda wa kunipigia. Basi mpaka saa 5 usiku hivi nikashuka Tabora, nikachukua boda mpaka kwa Melvin. Ila nafika nashangaa namkuta Melvin yupo getini. Na chini ana pensi tu, juu ana kitu. Alafu kuna gari inaishia. Yaani mimi ni kama nilibahatika kuona mwanga wa taa za ile gari tu. Yaani kama nikatoka kumsindikiza mtu, alafu huyo mtu ndo ana gari. Aisee, niliganda. Kwanza naye alishtuka mno kuniona pale. Akaniambia, ah, mke wangu, mbona ghafla eti? Nikamuuliza, wewe saa 5 hii upo hapa, ulikuwa unafanya nini? Akaniambia, yule ni mshikaji wangu anaondoka, ndo nilikuwa namsindikiza. Sikuelewa maneno yake. Nikamuuliza, wewe mshikaji wako gani mwenye gari? Akaniambia, mpenzi, kwani uniamini? Hebu twende kwanza ndani bwana, maana na hamu na wewe sana, bora hata umekuja mpenzi. Hapo anaongea huku sasa ni ananikumbatia ni kama alikuwa anajishtukia fulani hivi, ananipotezeshea mada. Ila nikakausha, akanisaidia begi tukaingia ndani. Nimefika ndani hata sielewi, naona ni kwanza kitanda chake ni kipo vurugu vurugu tu. Yaani kama kuna watu hivyo walikuwa ni sijui ni nini yani hapo. Yaani kitandani hapako vizuri. Nadhani unaelewa eh? Ehe. Wakati Melvin ni msafi sana. Melvin muda wote ni anatandika kitanda.
Sasa hapa imekuwaje? Alafu kwa pembeni we. Si nikaona mkabati wa mwanamke. Nilisogea taratibu, nikaishika ule mkabati ule. Ulikuwa ni mkabati mpana, ni tena inamuonyesha ni mwanamke fulani ambaye ni mwanamke ni mnene. Na ule mkabati ulikuwa ni mchafu. Kwanza nijisikia mpaka kinyaa. Nikamuuliza Melvin, nini nini? Melvin akastuka akaniambia, maneno yalimgomea. Akawa amepatwa na kigumizi. I say wanaume. Ai, ai, ai. Unajua nilimuangalia tu Melvin. Yaani ndo mwanaume ambaye mimi nampenda sana. Kisha yeye anacheza na moyo wangu hivi. I say nikajikuta nimekaa tu pale kitandani. Kichwa kishafuruga, yani kimevurugika. Yani surprise imekuwa mbaya kwangu. I say Mungu wangu nipatie uvumilivu. Ai. Msikilizaji, kwani na wewe unataka kusema wanaume wote mbwa? Au wanaume wote wana cheat? Sawa. Tukutane sehemu inayofuata kwa ufupi. Zara kamfuma, japo hajamfuma, ila kwa ushahidi aliokuta humo ndani itakuwa ni ngumu sana kutoa maelezo ambayo yataaminika. Unajua bora hata kwamba okay, ingeishia kwamba nimemsindikiza nani mshikaji, lakini binti kuingia ndani, kitanda kimevurugika, kutazama chini kuna limkabati, mkabati tena limpana huo size sijui kiuno 40 ngapi huko, sijui kiuno 42. Alafu kitu kingine tujiulize tu hapa hapa msikilizaji, tunaamini mtu akishafumania, akishaona ya kwamba huyu mtu sio mwaminifu, kuna dalili fulani ama kuna sio dalili, kuna mazingira fulani anamfanya huyo mtu aliyefumania na yeye sasa aanze kuona hapa hamna matumaini, na atajikuta anafanya vitu vingine kabisa, ikiwa ni pamoja na yeye na kusaliti ama kuamua kufanya maisha yake mengine. Sasa na kukumbusha kitu kimoja, Marco yupo karibu sana na Zara. Umeelewa eh? Alafu Marco na Zara ni hao wote ni majenzi tu hawa, wote ni majenzi. Oya, sasa huko unaamini Marco ama Zara hatofanya upuuzi wowote kutokana na ukaribu uliopo kati ya Marco na Zara? Kumbuka, long distance relationship si ya kila mtu. Long distance relationship sio ya kila mtu. Kuna watu wakiwa mbali na wenzao, yule mtu aliyopo karibu akianza kufanya moment ni nini, unashangaa wewe mbali umesaulika. Nimekupa siri hiyo. Niseme tu God be with you till we meet again. Habiba mara moja ametuandalia, niliyekusimulia ni Lucas Lumbasi. Niseme tu bye bye.